Najua nyote mnajua kwa majina. Haleluya. Nachukua tu nafasi hii kushukuru viongozi wa kanisa hili, mchungaji, kwa kunipatia nafasi hii kusimama mbele yenu. Ni siku nyingi hatujaonana, lakini Bwana ameyapanga leo, na akiyapanga lazima yatendeke. Amen. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tunaenda tu kwa neno la Bwana asubuhi ya leo. Na kabla tujasoma, nawaletea tu salamu kutoka kwa kanisa la Bwana, na mke wangu pia amewasalimia sana. Amen. Mmepokea hizo salamu? Amina. Twende katika Biblia zetu katika kitabu cha Danieli sura ni ya 4. Nimebeba Biblia ya Kiingereza, kama mtu anaweza kunisaidia Kiswahili. Danieli sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 12. Amen. Ni vizuri kwamba nyote mna za Kiingereza. Haleluya. Kama mna za Kiingereza nyote, tutasoma ya Kiingereza hiyo. Na kama mtu ana Kiswahili sasa nisaidie. Danieli sura 4 mstari kuanzia 10, na zote tusome pamoja. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona natazama, palikuwa na mti katikati nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama na wakondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika njozi kichwani changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni, akapasa sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama waondoke hapo chini yake, na ndege katikati ya matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Na tuseme amen.
Amen.
Twende katika Samueli wa pili sura ya kwanza. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 27. Inasema, enyi binti za Israeli, mlilieni huyu Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa, akazipamba nguo zenu dhahabu. Jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita. Na ee Yonathani, wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka. Nimesikitika kwa ajili yako Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Na zote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nazungumzia huduma ni kama mti. Huduma ni kama mti. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Asante Bwana. Haleluya. Huduma ni kama mti. Wewe ni nani katika mti huu? Au wewe ni nini katika mti huu? Bwana asifiwe sana. Kanisa ni kama mti. Wewe ni nini katika mti huu? Mfalme akaota ndoto. Ndoto ambayo ilimtishia katika kitanda chake. Ndoto ambayo ilikuwa ni ajabu. Akaamuka akashangaa, hii ninayoota ni nini? Bwana asifiwe sana. Ndoto ni kitu ambacho kila mtu anaota. Ni njia ambayo Mungu huzungumza na watu wake. Anaweza kuzungumza na yeyote kwa sababu Mungu ni wa watu wote. Bwana asifiwe sana. Kwa ndoto anazungumza na wale ambao wameokoka, kwa ndoto anazungumza na watu ambao hawajaokoka, kwa sababu Mungu ni wetu zote. Hata Nebukadneza anaota, hajaokoka, lakini Mungu ananena naye. Bwana asifiwe sana. Na jambo analoonyeshwa, anaonyeshwa mti. Na mti huu anaonyesha una matawi ambayo yamenawiri. Mti huu una matagaa au branches. Mti huu una matunda. Haleluya. Na wanyama wa kondeni wote wanapata kivuli chini yake. Matunda yanalisha ndege, matunda yanalisha watu. Yaani chochote ambacho kina uhai kinaweza kulishwa na mtu. Lakini mti huu kukashukia mjumbe, naye ni mtakatifu, na akaamrisha ukatwe. Haleluya.
Amen.
Lakini akasema kwamba na kisiki kiachwe, kwa sababu kisiki kikiachwa kunayo matumaini. Haikusema ing'olewe, kisiki kiachwe, lakini kiachwe kimefungwa mnyororo. Bwana asifiwe sana. Na kikae katika majani ya kondeni, kikapate umande hadi wakati wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akaonyeshwa jambo, na kwa tafsiri yake aliambiwa mti huu ni mtu. Bwana asifiwe sana. Nami siku ya leo mti huu ni huduma, mti huu ni kanisa, lakini una vitu tofauti. Nataka wewe ujiambie au ujiulize, wewe ni kitu gani katika mti huu? Haleluya. Ulikuwa na matawi, ulikuwa na branches au tagaa zake, ulikuwa na matunda, na kuna sehemu ya nne ambayo nitaizungumzia haikuonekana, lakini ipo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mti ndio uite mti, lazima uwe na vitu hivi vinne. Jambo la kwanza, lazima uwe na matawi. Matawi hufanya mti ukapendeza. Mti ambaye hauna matawi hauvutii. Matawi hupamba mti ukaonekana umenawiri, ukaonekana una afya, ukaonekana unavutia. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kinachofanya mtu afurahie mti ni matawi. Haleluya. Matawi ni watu ambao huwa wanakuja kanisani lakini ni wa mzimu, kwa sababu matawi ni ya mzimu. Haleluya.
Amen.
Mti hufikia wakati mara moja kwa mwaka ikapukutisha matawi yote yakamea mengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo matawi ni watu ambao huwa wanakuja kanisani kwa mzimu. Bwana asifiwe sana. Na wanapamba kanisa la Mungu mpaka kuonekane kwamba kanisa lina watu, lakini watu wale wako pale kwa mzimu. Bwana asifiwe sana. Hata watu unaweza kutoka kanisani ukaenda nyumbani ukasema leo kanisa limejaa, leo kulikuwa na watu. Hakika Mungu amejibu maombi yetu. Tuliomba watu waje, watu wamekuja. Haleluya. Lakini watu hawa wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu hamuwaoni. Bwana asifiwe sana.
Ni matawi yanayopamba kanisa, ni matawi yanayopamba huo mti. Haleluya! Matawi ya kutia mchungaji moyo, kwa sababu kanisa ni watu. Bwana asifiwe sana. Na watu wasipokuweko kanisani ni jambo linalofanya nini? Vunja mchungaji moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukikaa nyumbani, wajua mvunja mchungaji wako moyo. Na huwa tuna sababu nyingi za kutokuja kanisani Jumapili. Haleluya. Utasikia mtu anasema haukuona hiyo mvua, kwamba mvua ikinyesha mtu hawezi kufanya nini? Kuja kanisani. Anasema nilikuwa na dobi. Dobi pia ni kitu cha kuzuia mtu kufanya nini? Kuja kanisani. Mwingine utasikia kwamba mchungaji, nilipokuwa tumejitayarisha natoka, mgeni akaingia. Haleluya. Mgeni pia ni mtu wa kuzuia mtu kufanya nini? Kumwabudu Mungu wake. Si anitembelee mimi Jumapili, kutakuwa kumepatikana kanisa litaongezeka siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu wako anakufanya usiende kanisani na anajua umeokoka, unless kama hajui kama umeokoka. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa wewe humjui Mungu wako, basi utakaa nyumbani kuhudumia mgeni. Lakini kama unajua Mungu wako, utamchukua huyo mgeni mwende naye kanisani. Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni matawi, ni watu ambao ni wa mzimu, lakini ni wazuri, wanatutia moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wazuri, wanapamba kanisa. Hata watu wa zamani wanajua Bwana ni mwema, kanisa letu leo limejaa. Na matawi siku zote wana ushuhuda mtamu, mtamu na mkali. Anashuhudia, anasema kuanzia leo nitashiriki hapa, lakini wiki ijayo hutamuona. Bwana asifiwe sana. Tena wiki ijayo anakuwa tawi kwa kanisa lingine. Tena anasema kuanzia leo nitakuwa na mshirika hapa, na tena hutamuona. Yeye Bwana alimpatia neema ya kupamba makanisa. Simpigie Yesu makofi. Haleluya. Sijui kama nazungumza na tawi mahali hapa au matawi mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni tawi, you better change. Haleluya. Kwa sababu tawi nalo linaweza kuamua kugeuka. Mungu anaweza kuligeuza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sehemu ya pili ni tagaa au branches au branch. Haleluya. Katika mti huu kulionekana matagaa au branches. Tagaa huunganisha tawi na sehemu ya katikati inaitwa stem. Haleluya. Matawi uzuri wake ndio yanapatia nini? Inatengenezea mti chakula. Pasipo matawi mti utakauka. Haleluya. Lakini mti huo haufikiwi kama hakuna branch au tagaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tagaa hili huwa linakaa muda. Tagaa ni watu ambao huwa wanakaa kanisani kwa muda. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitaka mti ukue vizuri, lazima matagaa yafanye nini? Ichongwe. Ndio mti utaenda juu na utanawiri vizuri. Mti ambao una matagaa mengi ya chini huwa haunawiri. Haleluya. Kwa hivyo tagaa hufikia wakati likatwe, ndio mti uwe sawa. Hawa ni watu ambao wanaweza kukaa mwaka au miaka miwili mitatu kanisani, lakini kutatokea jambo ambalo litafanya aondoke. Aidha atakwazwa, haleluya, au jambo litendeke, lazima sababu ipatikane ya tagaa kukatwa. Bwana asifiwe sana. Na tagaa likikatwa huwa linaacha alama. Amen. Inategemea ukubwa lile tagaa. Kama likuwa kubwa sana, alama huenda ikabaki kwa mti ule kwa miaka mingi. Kama likuwa dogo, Alama itakaa kwa muda fulani alafu ipotee. Hawa ni watu ambao wakati wako kanisani kuna mambo mazuri wanayotenda, na wakati ambako ataondoka huacha alama nyuma. Bwana asifiwe sana. Utasikia hii ploti mnaiona, dada fulani ndiye alitusaidia kufanya nini? Kuinunua. Haleluya! Hiyo ni alama aliacha. Mabati haya yote fulani ndiye alinunua, aliacha alama nyuma. Mnaona hii vyombo, ndugu fulani ndiye alinunua, aliacha alama nyuma ambayo itakumbukwa miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Lakini inafika wakati lazima afanye nini? Aende. Wakati mwingine anaweza kupigwa tu transfer na aende mji mwingine, lakini nyuma ameacha nini? Alama. Bwana asifiwe sana. Acha alama, itafanya ukumbuke siku moja. Amen.
Amen.
Kuna wale ambao itafika wakati hata muende nyumbani bado itagaa. Haleluya. Lakini nyuma acha alama ambayo itafanya ukumbukwe siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Sehemu ya tatu, mtu huu ulikuwa na matunda. Amen. Hakuna kitu kitamu kwa mti kama matunda. Matunda inaburudisha watu, matunda inaburudisha na wanyama. Hata tumbili wanajua matunda ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu ambao wakiwa kanisani huwa wanaburudisha mioyo ya watu wengine, wanaburudisha moyo wa mchungaji. Haleluya! Ndio mtu akiwa kanisani anaweza kuwa na mzigo hata kumfanyia mchungaji shopping ya chakula, rent anaweza kumlipia mchungaji, anaweza kuangalia watu ambao wako na shida na kasimama nao. Bwana asifiwe sana. Yaani akiwa pale ni mtamu, mambo anayofanya ni matamu. Haleluya! Lakini cha kusikitisha, matunda pia ni ya mzimu. Amen. Simpigie tu Yesu makofi. Matunda pia ni ya mzimu. Maembe haikai kwa mwembe miezi 12. Huwa inakaa muda gani? Kama inamaliza miezi miwili ni bahati nasibu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa miezi hiyo miwili watu wamefurahia. Kwa miezi hiyo miwili watu wameshiba. Haleluya. Kwa miezi hiyo miwili watu wanazungumzia tena, wanangojea msimu mwingine wa maembe. Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu wazuri mno, na wana mzigo wa kutenda mema, wana mzigo wa kusimama na kanisa. Ukisikia tunataka viti, ni mstari wa mbele, ni matunda. Haleluya. Ukisema kwamba mwezi ujao tarehe fulani tunataka tulete chakula, tupeleke kwa mchungaji chakula, yeye anaweza kwenda hata kabla siku hiyo, na kileta analeta, hachezi na kuleta habakuri vile ambao huwa tunafanya. Unaenda nyumbani unatafuta robo ya local. Haleluya! Atasikia tu neno jina lenyewe local. Amen. Yeye si wa local, yeye ni wa pishori. Tena ananunua kagunia, sio nusu kilo au kilo, kwa sababu ana mzigo. Yeye ni tunda. Mking'ang'ana mtalipaje rent ya kanisa? Anasema hiyo mniachie. Si kwamba anavyo, ana mzigo. Kutoa ni mzigo, si kwa anavyo. Bwana asifiwe sana. Lakini punde si punde jambo hutendeka. Aidha anaweza kupoteza tu hamu ya kufanya hayo mambo, au anaweza kukwazwa. Haleluya. Tunajua kuwakwaza watu. Mnamuona anajifanya kwamba yuko kiroho. Yeye ndiye anajifanya anajua kutoa sana, anafanya ili mchungaji amuone. Haleluya. Hafanyi mchungaji amuone, anafanya na mzigo. Na hayo ndio huwa inafanya tunapukutisha matunda. Anaposikia hivyo anavunja moyo, hata anaweza kukasirika, sema ambie mchungaji, Mchungaji, na kuomba niruhusu niende, siwezi kuwa hapa tena kwa yale ambayo nimeyasikia, siwezi kuwa hapa tena. Bwana asifiwe sana. Kuna mpendwa fulani au dada fulani alikuwa anashiriki kwa kanisa la mchungaji rafiki yangu, na alikuwa hili tunda. Bwana asifiwe sana. Kwanza fungu la kumi lenyewe, Bwana asifiwe sana, 10,000. Ikiwa 10,000 unajua anapokea ngapi? Bwana asifiwe sana. Mchungaji alikuwa anakaa kwa nyumba room moja, akawa mstari wa mbele kuzungumza na wengine hapo wachache, wakampeleka mchungaji self contained. Bwana asifiwe sana. Mchungaji akawa ana sita sita kwa sababu tunawajua. Mnaweza kupeleka mchungaji mwingine juu, mkamwacha juu, mkatoroka. Bwana asifiwe sana. Naye akajua huenda hii ni njama, yaani kunipeleka juu, waniache juu, watoroke. Akajaribu kukataa. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia, tafadhali mchungaji, ukikataa utakuwa umetukwaza. Amen. Kwa hivyo mchungaji kabidi afanye nini? Aende ka shopping nako kila mwezi, usiseme mpaka mchungaji anasema Bwana atukuzwe, Mungu amenimulika. Haleluya. Nimeomba Baba amesikia. Lakini pale pale kulikuwa na mwingine anayejua kutandika. Amen. Yaani alimbwagia yule dada neno moja lilikuwa limetosha. Haleluya. Mchungaji akaona dada yule anakuja, anamwambia mtu wa Mungu, nakupenda sana na napenda kanisa hili, na tangu nije nimeona baraka za Bwana, lakini kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika, naomba niruhusu niende. Ilivunja mchungaji moyo mno. Bwana asifiwe sana. Yaani aliona maombi ambayo ameomba na Bwana amejibu, inaporomoka tena chini. Haleluya. Ameachwa solemba, ameachwa matani. Na ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amempiga kwa maneno, vile anavyojiringa, vile anavyojipendekeza, vile anavyofanya aonekane. Anasema sisi ni wazee hapa, tumekaa hapa muda mrefu, usijifanye. Haleluya. Wajua wanaoharibu kanisa ni wale ambao wamekaa muda mrefu na wana pepo. Haleluya. Mwambie mwenzako tu kwamba yule ambaye ana pepo, lakini huyo mwenzako hana pepo, lakini mwambie tu wale ambao wamekaa sana na wana pepo. Haleluya. Lakini wewe hauna pepo. Amen. Hao ndio hatari kwa ukuaji wa kanisa. Hao ndio hatari kwa matunda yetu. Haleluya. Dada yule akamwacha akaenda, lakini ikawa masikitiko makuu, uchungu mwingi moyoni, tunda likipukutika, tunda likienda, mtu huyo akienda, huwa ni machungu kwa mchungaji. Amen. Kwa sababu huduma ambazo alikuwa anafanya hazitakuweko tena. Amen. Lakini yote hutendeka kwa kusudi na lengo, kwa sababu matunda ni ya mzimu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna sehemu moja ambayo haionekani, nayo kwa maandiko haya, kwa hii ndoto haikutajwa. Haleluya. Nayo ni mizizi. Bwana asifiwe sana. Kile kisiki kilichoachwa pale, kulikuwa na mizizi chini. Haleluya. Mizizi ndio huwa inashikilia mti. Mti bila mizizi si mti na huwezi kusimama. Mizizi ikikatwa wenyewe, hata kama unanawiri vipi, utashtukia umekauka.
Miti ndio huwa inanyonya maji na virutubishi kutoa chini katika udongo kupeleka juu. Haleluya! Uhai wa mti ni mizizi. Bwana asifiwe sana. Katika ndoto hii mizizi haikuonekana, lakini iko. Kisiki hakiwezi kubaki pasipo mizizi. Haleluya! Na mizizi ikiwa pale, kunalo tumaini. Amen. Ndiposa Ayubu anasema kuna tumaini katika mti, ujapokatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Kwa nini utachipuka? Kuna mizizi chini. Mvua ikinyesha au mizizi ikinusa maji, mti unachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Hawa ndio watu ambao wako pale kufa kupona. Haleluya! Ni watu ambao shida na matatizo haziwaondoi. Ni watu ambao makwazo hata ikija namna gani haiwezi kuwaondoa kanisani. Ni watu ambao wako siku zote. Haleluya! Ni watu ambao wanahudumu na wataki kujulikana. Ni mtu ambaye atafanya kitu kanisani naambie mchungaji, usiambie mtu yeyote, ni mimi. Haleluya! Kwa sababu kwake ni majukumu, anajua anachokifanya hiki ni jukumu lake, na hafanyi ili asifiwe, hafanyi ili ajulikane, anafanya ili Mungu amuone. Bwana asifiwe sana. Hii ndio mizizi iko pale, na mizizi siku zote inaishi kupita mti wenyewe. Haleluya! Hawa ndio watu ambao wako ni marafiki wa dhati wa mchungaji, na hata mchungaji huenda asijue ni marafiki zake kwa sababu hawajionyeshi. Haleluya! Hawa ndio watu hata mchungaji akifa wataendelea na huduma, kwa sababu mizizi huishi kupita mti wenyewe. Haleluya! Hata mchungaji akifa watabaki waendelee na kazi, lakini matunda hayabaki, matawi hayabaki, matagaa hufa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mizizi itabaki pale. Hawa ndio marafiki wa dhati, marafiki kama Jonathan kwa Daudi. Amen. Mtu ambaye yuko hata baba yake akipanga mabaya juu ya rafiki yake anaenda kumwambia, hajali kwamba huyu huenda kawa mfalme akachukua nafasi yake, hajali. Akikupenda amependa. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Jonathan alipokufa, tumesoma hapa mahali Daudi analia. Haleluya. Hakuangalia yale mabaya ambayo baba yake Jonathan alimtendea, lakini Jonathan amekufa, Daudi analia, anasema ulinipenda sana na upendo wako ulipita upendo wa mtu kwa mwanamke. Bwana asifiwe sana. Upendo wa mwanaume kwa mwanamke ndio huwa tunajua ni upendo mkali, hasa wakati ule ambao mna date. Amen. Mnachumbiana, ni upendo wa kufa kupona. Haleluya. Pendo ambao unaweza kumsindikiza mwenzako kama mko kwa date, umsindikize umfikishe kwao kwa geti, tena akusindikisha kurejeshe. Haleluya. Na mmezungumza kuanzia saa 8 mlipoagana kukutana, stori haikukatika. Sasa ni saa 1, wamekuleta pa kwa geti yao, mmezungumza pale na nusu saa, tena wamsindikiza kwa stori inatoka wapi? Lakini inakuja tu, utampeleka mfikishe mbali, tena yeye akurejeshe tena mpaka kwenu. Mnaweza kuzungumza usiku mzima. Kwa sababu nini? Upendo. Lakini Daudi anasema upendo wa Jonathan ni zaidi ya upendo wa mwanamke. Haleluya. Kwa sababu alimtetea na alimpenda. Amen. Analia kama rafiki yake amekufa, anawaambia watu, lilieni, ombolezeni, Kwa ajili ya Sauli na Jonathan, kwa sababu wameanguka mahali pa juu. Amen. Watu hao wote ni wazuri, watu ambao ni matawi ni wazuri, walio kama matagaa ni wazuri, matunda ni wazuri. Bwana asifiwe sana. Wanahitaji kutunzwa na kuombewa, lakini yule ambaye ni mizizi, si kuombewa tena, ni kuliliwa, ni ulie kwa ajili yake mbele za Mungu wako, kwa sababu bila huyu hakuna kanisa. Bwana asifiwe sana. Bila huyu umeisha kama ni mtumishi wa Mungu. Huyo si kumwombea tu, ni kulia kwa ajili yake. Bwana amtunze, Bwana ampe maisha marefu, Bwana amwinue, Bwana ambariki. Haleluya. Wewe ni nani katika mti huu? Kwa sababu huduma hii ni mti. Je, wewe ni matawi? Tunakuona leo, hatutakuona kesho. Je, ni matunda? Unatuburudisha leo, lakini kesho hauko. Je, wewe ni tagaa? Utakaa kwetu miaka miwili mitatu, lakini siku moja utaenda? Au wewe ni mizizi, ulikuja kabisa kabisa? Haleluya! Kwamba hapa ni kufa kuzikwa, hapa Mungu mwenyewe akung'oe, lakini uko hapa na utasimama na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni wewe mwenyewe uangalie wewe ni nani katika mti huu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu tunaowahitaji ni mizizi, ingawa tunataka matawi, tunataka matunda, tunataka matagaa, lakini tunahitaji mizizi. Bwana asifiwe sana. Mungu hakupi kile unachotaka, anakupa kile unachohitaji. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba wengi hapa kutendee nini? 90% watasema pesa, nipe pesa nyingi. Haleluya. Na pengine wewe ni mgonjwa, kwa hivyo wataka pesa, lakini wahitaji nini? Wahitaji uponyaji. Hilo ndio jambo la maana, kwa sababu hata ukipata mali na wewe ni mgonjwa, magonjwa yale hayaponyi, mali haitakusaidia na mali haitakupatia raha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anajua unachohitaji na hicho ndicho atakachokupa, lakini wewe waomba unachotaka na mara nyingi hatupewi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kanisa twataka watu ambao ni matunda, twataka watu ambao ni matawi, ni matagaa, lakini twahitaji mizizi. Bwana asifiwe sana. Watu ambao tutaenda nao safari tufike, watu ambao tutaambia tuende, wakisema twende, tutaenda, tutafika pamoja. Lakini kuna wale tukianza safari hata tutamaliza kilomita moja watakuwa wametuacha. Amen. Na kanisa au huduma ni kwenda maili zote. Haleluya. Tusimame pamoja hadi kifo kitutenganishe. Amen. Tusimame pamoja mpaka tuone kile ambacho Bwana alitaka tutimize, tukione kitimika. Tusimame pamoja. Leo hii tumakanyaga nini? Vumbi. Tusimame pamoja mpaka siku moja tukanyage tiles. Haleluya. Upande huu hakuna chochote ambayo kimefunika. Siku moja kuwe ni bloki kote juu, ceiling board. Haleluya. Na usione mzigo kwa kila ambacho unafanya. Usihesabu nimefanya hiki na hiki na hiki. Wewe fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Fanya jambo Mungu aone, si mchungaji aone au mtu yote aone. Mizizi hufanya jambo na naambia mchungaji, mtu yeyote asijue. Haleluya. Twende pamoja, tufike pamoja. Haleluya. Tusimame pamoja, tununue ploti hii. Amen. Najua kuna mpango huu na tutakuwa pamoja. Haleluya. Haleluya.
Je, wewe ni nini katika mti huu? Kila mtu atasema mizizi, lakini majira, haleluya, time will tell. Amen. Time will tell. Kuna wale ninaowaona hapa leo, nikirudi sitawaona tena, kwa sababu walikuwa ni matawi, walikuwa ni nini? Ni matunda. Bwana asifiwe sana. Lakini nikirudi tena, nirudi tena, nirudi tena, miaka miwili mitatu nikuone, nitajua wewe ni mizizi. Amen. Si Bwana awabariki sana. Simama kwa miguu yako. Nataka tu tumwambie Bwana